Versus Constantine. We've got the head coach of Simba, who is Fadlu Davids, and Awesu Ali Awesu, who will be talking to the members of the media ahead of tomorrow's game. Coach Davids, you already in the quarterfinals. How prepared are you for this particular game against Constantine? And the same question will go to Ali himself.
Good morning to members of the media. Apologies for starting so late. Yeah, it's a match that when we set our objectives beginning of even once we qualified after beating Al Ahly Tripoli here at home, we set the target of qualifying as quick as possible. And the next target would then be to top the group, and it's no different. In saying that, we try to take the pressure off the players a little bit this week in relation to us being a little bit more comfortable, a little bit more principle orientated, getting back to our true playing style of high pressing, of counter pressing, of possession-based football. And that has been a little bit our target this week. There's always pressure, internal pressure on ourselves to win the game, and we will play the match to win the game, that's for sure. But it's a nice experience to be able to play the match without pressure. At the same time, wanting to win the match and knowing what to expect from a team like Constantine. Probably the most, should I say, strongest team in the group, just in relation to their player profile, with a good age range of 27 to 30, so good experience level. So we expect a really tough match, but a match that we are really confident if we stick to our style, we'll be able to get the 3 points to put us on top of the group.
Awesu, how prepared are you with your players?
Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, wachezaji kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho, na kila mchezaji ambaye yuko kambini yuko tayari kwa mchezo wa kesho.
Okay, let's have questions for the coach first.
Of course, it's a huge difference to play without fans. Our fans have been behind us in matches where we need a goal, especially. You can take the Sfaxien match in the last second, 97th minute when we scored. You can take even away from home, Mashujaa, where we scored late. This is what we'll be missing, so it's very disappointing, but we accept the decision by CAF. But it's up to us. It's still 11 against 11, and we will still do our best to be able to win the match. It's a disadvantage, yes, and we felt the advantage when we played Sfaxien away from home without fans, and we just have to still play the match and try to get 3 points.
Okay, another question for the coach. Okay, let's have now questions for Awesu. No questions for the player, please.
Awesu, naitwa Jado kutokea Ayoma. Mechi ya kesho mmekwisha qualify kwa maana mmekwisha ingia robo finali. Nyinyi kama wachezaji, umuhimu wa mechi ya kesho mnauchukulia kwa kiasi gani? Kwa sababu mmekwisha qualify. Je, mnakwenda kucheza kwa yani ile morali ya kiasi gani? Pengine wengine wakasema kwamba mechi imeshaisha, lakini kwa nyinyi mnazungumza vipi?
Kwetu sisi wachezaji kama wachezaji, kwa sababu kuna kitu kikubwa sana nyuma yetu. Kwa hiyo mechi ya kesho sisi ni fainali yetu. Hatuendi kwa sababu tumequalify, tunaenda kwa sababu tunataka kuwa top katika kundi. Kwa hiyo una umuhimu mkubwa mchezo wa kesho na lazima tushinde inshallah.
Okay, here.
Naitwa Ali, natokea Jembe Sports. Awesu, mchezo wa mwisho mlicheza bila mashabiki mkiwa ugenini, lakini mnakuja nyumbani kwa mara ya kwanza mnacheza bila mashabiki. Imekuathiri kiasi gani kuwa katika uwanja wa nyumbani na mnawakosa mashabiki, ikiwa ni mchezo ambao mnataka mshinde ili muwe top kwenye kundi?
Kukosa mashabiki tumehuzunika wachezaji kama wachezaji, kwa sababu kila siku nasema kuwa mashabiki ni wachezaji wa 12 kwenye uwanja. Kwa hiyo tumehuzunika pia, tunaomba dua zao na sapoti zao. Sio lazima wao waingie uwanjani, lakini dua zao na sapoti zao nje ya uwanja ni muhimu sana kwetu. Kwa hiyo tutacheza kwa sababu tulishawahi kucheza hivyo before.
Okay. You have a question? Any more questions for Awesu? Okay. Thank you so much for attending this press conference. And Simba will be training at Mo Arena at 5 p.m. today. First 15 minutes open to the media. All the best.